Criminal activities by the police in upmarket areas. So yes, we will condemn and we will take sides with Mwananchi at all times. And unfortunately, some may construe that to mean we are supporting one side of the political divide or another. No, that is why you will not see us participating in maandamanos as Jumuiya ya Mashirika ya Pwani, because those maandamanos were called by a political side, and being non-political, we cannot participate in maandamano. But we will dispense our duty when those maandamanos are met with criminal activities. We will dispense our duties when those maandamanos are violently dispersed, because that is our duty as an organization and we will continue to do that. Kama Jumuiya ya Mashirika ya Pwani, sisi tuna imani na tunaamini kwamba gharama ya maisha imeenda juu zaidi. Swala ni wale ambao hivi sasa wanalizungumzia hilo swala ni wanasiasa. Ndio kwa maana kama Jumuiya ya Mashirika ya Pwani tunasema lazima tufungue ule ukumbi wa kujadili hili swala, tuweze kuingiza watu wengine ili tuondoke katika ile mirengo ya kisiasa. Kwa hivyo sisi tuna imani kwamba ni ukweli gharama ya maisha iko juu, ni ukweli kwamba lazima tutafute njia za kutatua hii shida, na tunasema kwamba lazima ule utatuzi wa hiyo shida uweze kuwaingiza wengine. Sisi kama Jumuiya ya Mashirika ya Pwani tuko tayari kuandaa vikao, lakini lazima tuwapate rais pamoja na kiongozi wa upinzani wakae chini kwenye meza moja. Jambo la kuona wale wafuasi sugu ndio wanaopelekwa katika mazungumzo, hilo halitatatua shida tulionayo sisi kama Kenya. Kwa hivyo tunawaambia hawa viongozi wawili lazima wakae chini wao wawili, ni sawa kukiwa na wengineo, lakini wao lazima wakae pale wajadiliane, wabadilishane mawazo ili tuhakikishe tumeweza kusonga mbele kama nchi moja.